Ambapo Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ally Hassan Mwinyi ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kukubali matokeo ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu wa kuwapata viongozi wa ngazi mbalimbali ili Tanzania iendelee kubakia kuwa kisiwa cha amani. Rais mstaafu Mwinyi ameyasema hayo leo katika mashindano ya 16 ya Quran tukufu yaliyofanyika katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam na kusema kuwa sifa ya uongozi ni kukubali matokeo yeyote yanayotokea. Mwandishi wetu Jamal Hashim alikuwa ni shuhuda wetu na ifuatayo ni taarifa yake.
أنا صببنا الماء صبا.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات.
Qur'ani tukufu ikisomwa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam,
من السماء ساقطا.
ambapo mashindano haya ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu yameandaliwa na taasisi ya Al-Hikma ya jijini Dar es Salaam.
Mashindano ambayo yamestaajabisha umma, bali kila aliyekuja amestaajabu leo hapo uwanjani.
Waumini wa dini ya Kiislamu na viongozi wao wa dini wamejitokeza wakiongozwa na Rais mstaafu Alhaji Ally Hassan Mwinyi ambaye ndiye mgeni rasmi, ambapo alitumia fursa hiyo kuwakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu juu ya kuvumiliana na kuwa wamoja.
Kwa sote watu leo Tanzania, Waislamu na sio kwa Waislamu, Tanzania nzima, tutulie, tushikamane, tupendane, tuwe wamoja ili tuone raha ya mtu kuwa hai.
Kando mwa shughuli hii nazungumza naye na hapa anawasihi viongozi wa siasa hususan katika kipindi hiki ambapo taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Anayeshindwa akubali kushindwa. Katika watu wakishindana lazima wengine wanaoshinda na wengine wasioshinda. Anayeshindwa akubali kushindwa, atajaribu tena. Anayeshinda bahati yake kushinda, na hivyo hivyo tuende namna hii. Ngazi zote wanaoshinda katika ngazi za chini, za kati, za juu. Lakini jambo kubwa amani. Tuache tulinde amani yetu.
Kwa upande wake Sheikh Nuruddin Kishki amesema kuwa lengo la mashindano haya ni kuandaa vijana kuwa waadilifu, lakini anazungumzia juu ya amani ya nchi yetu.
Wote popote pale walipo wadumishe amani na utulivu wa nchi yetu. Nchi yetu ni moja katika nchi yenye amani East Africa, Afrika na duniani kote. Ni nchi ambayo inapigiwa mfano hasa katika kipindi kama hiki cha uchaguzi. Watanzania wao watulivu sana, wao wapenda amani, wasisababishe kuvuruga amani, kwani ni dhambi kubwa sana. Lakini katika tukio kubwa kabisa la kuchagua kiongozi ambaye atakayekuja kumrithi Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Watanzania wasikosee katika hili, bali wawe makini na wajue kuwa wakikosea shabaha itakula kwao miaka 10 ijayo. Tumtafute kiongozi aliye bora, mwadilifu, mcha Mungu, mwenye huruma, mwenye kujali wa Tanzania. Tujiandikishe kwa wingi ili tuweze kumpata yule ambaye tunamtaka.
Mshindi wa kwanza katika mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani amekabidhiwa gari.
Mashindano ya Qur'ani hufanyika kila mwaka kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ni kutokana na waumini wa dini ya Kiislamu wakiamini kwamba Qur'ani imeshuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao hufungwa kwa takribani siku 30 mpaka siku 29. Hii ni nguzo ya nne katika nguzo ambazo wanaamini waumini wa dini ya Kiislamu, na nguzo ya tano ni nguzo ya hija. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa TBC1.